Jina la Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Basi leo tutaenda kushirikishana ujumbe ambao ninaamini kabisa utaenda kubadilisha mtazamo wako, utaenda kubadilisha hali yako, na ujumbe huu umejengeka katika kichwa ambacho kinasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Basi tunaposoma Biblia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tunaona maneno haya yaliandikwa na Mtume Paulo wakati akiwa katika hali ngumu sana. Alikuwa gerezani, lakini bado alitangaza ushindi wake kwa sababu alijua nguvu yake haikutoka kwake binafsi au haikutoka kwa mtu au kwa chochote alichokuwa nacho, bali ilitoka kwa Yesu Kristo. Yes, basi jambo hili linatufundisha kwamba kuwa uwezo wetu haupimwi kwa hali tunazopitia, bali kwa nguvu ya Kristo iliyoko ndani yetu. Chanzo cha nguvu zetu ni Kristo. Paulo hakusema ninayaweza mambo yote kwa akili yangu, fedha zangu au uwezo wangu, bali alisema katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, bila Kristo tunaweza kuchoka, kukata tamaa na kushindwa. Lakini tunapomtegemea Kristo tunapata nguvu mpya kila siku. Kwa hiyo chanzo cha nguvu tulizonazo katika hali yoyote tunayopitia kinatokana na Kristo. Na tunaposoma andiko katika kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 31, neno la Mungu linasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hiyo tunaona nguvu zetu zinatokana na Kristo, na zaidi pale ambapo tunapomgoja na kumtegemea yeye peke yake. Jambo la pili, nguvu ya Kristo inatusaidia kushinda changamoto. Maisha siku zote yana majaribu na changamoto mbalimbali ambazo tunapitia: huzuni, magonjwa, hasara, mapambano ya kila siku, maumivu na mambo mbalimbali ambayo yanatusonga. Lakini mtu aliye ndani ya Kristo hawezi kushindwa. Kwa sababu nguvu za Kristo humsaidia kuvumilia katika hali mbalimbali anazopitia. Kuvumilia majaribu, kusimama tena baada ya kuanguka. Tunajua kama wanadamu inafika mahali unachoka, unakata tamaa, unapoteza tumaini, wakati mwingine unapoteza mwelekeo na kujikuta umeanguka. Lakini bado mtu ambaye nguvu zake ziko katika Kristo siku zote huwa anaweza kuinuka tena na kuendelea mbele hata kama wakati wake anaopitia ni mgumu au hali alionayo ni ngumu. Na tunaona pia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 37, neno la Mungu linasema katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo tunaona nguvu ya Kristo ndio inayotusaidia kushinda changamoto. Katikati ya changamoto, katikati ya mapito, katikati ya dhoruba, bado tunayo nguvu tunayopata ndani ya Kristo ambayo inatusaidia kushinda. Jambo la tatu, nguvu ya Kristo inatupa ujasiri wa kutimiza wito. Tunajua kila mtu analo kusudi ambalo Mungu amempa katika maisha yake, lakini mara nyingi huwa tunajikuta tunahisi kwamba hatuwezi. Lakini tujue kwamba tunapomtegemea Kristo tunaweza kutimiza wito au kusudi la kuumbwa kwetu. Inawezekana Mungu amekuita katika eneo fulani la utumishi ili uweze kusimama na kutimiza wito wako ni pale ambapo unaamua kutegemea nguvu ya Kristo, ambapo inakupa ujasiri wa kusonga mbele na kuweza kulitumikia kusudi la Mungu bila kujali hali au changamoto au upinzani unaokutana nao katika wito ulionao katika Mungu. Tunaweza kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu anatupa ujasiri. Huwezi kutumika pasipo ujasiri. Ujasiri tulionayo, nguvu tulionayo, tunayo kwa sababu tunaipata katika Kristo na tumeamua kumtegemea Mungu. Tunaweza kusimama imara katika imani. Tunaona kwamba Ujasiri siku zote katika Mungu huwa unatuwezesha kusimama imara katika imani na kujikuta tunafikia kusudi na kutumikia wito ambao Mungu ameuweka ndani yetu. Tunaposoma kitabu cha waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 12 mstari wa 9, tunaona neema ya Mungu hutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Tunaona maneno ya Mungu yanatutia nguvu kwamba neema ya Mungu yatutosha. Inapokuwepo neema ya Mungu ni rahisi kusimama, ni rahisi kuwa jasiri, ni rahisi kusonga mbele na kuhakikisha unatiwa nguvu na kuimarishwa katika ule wito ulionao. Haijalishi unaona au unaonekana machoni pako ni mgumu kiasi gani. Wakati mwingine inawezekana kusudi uliloitiwa unaliona kwa macho yako na kwa akili zako ni gumu, lakini Mungu anapokuwa upande wako, ukiamua kumtumikia Kristo, ukiamua kusimama na Kristo, ukijua kwamba ni yeye anayekuwezesha, ni yeye aliyekuita, ni yeye anayekupa ujasiri, basi inakuwa rahisi kusimama imara na kuhakikisha unatimiza wito au kusudi ambalo Mungu amekuitia katika maisha yako. Kwa hiyo tunaona ujumbe wa leo, hata kama unapita hali gani, usiseme siwezi. Sema kwa imani, ninayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Nguvu ya Kristo inaweza. Inaweza kukuponya moyo uliovunjika. Inaweza kukupa tumaini jipya. Inaweza kukufanya ushinde pale unapodhani imefika mwisho. Maombi yangu kwako leo, ebu endelea kusimama mbele. Endelea kusonga mbele. Endelea kusimama na Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye anayekutia nguvu. Mwambie Mungu, naomba nisaidie kusimama imara katika hali ninayopitia katika maisha. Mwambie Mungu, nipe ujasiri, nipe imani, nipe nguvu ya kushinda kila changamoto. Kuanzia leo ninatangaza kuwa ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na ninakwambia kupitia hilo au kupitia maneno hayo utasimama na kuona ushindi katika hali iliyokusonga, katika hali iliyokukatisha tamaa na kukufanya upoteze mwelekeo na kuona kwamba huwezi tena kuendelea, huwezi kuinuka tena. Ninaomba basi neno hili likakuinue kwa upya. Tamka, likiri tena na tena, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, na utauona ushindi katikati ya changamoto au hali yoyote unayokutana nayo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.